Hadithi yetu ya tatu, wa an Zaidi ibn Khalid al-Juhaini radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, man awa dhallatan fahuwa dhallun ma lam yuarifha, mtu yoyote atakayempa hifadhi au makazi mnyama aliyepotea, ambaye mnyama mwenyewe anayeweza kujitegemea, kama ngamia huyo, kama ng'ombe huyo tuliyomsoma, au ndege ambaye anaweza kuruka akaendelea na maisha yake, yeye akamuokota akenda kumhifadhi ndani, Mtume anasema fahuwa dhallun, huyo aliyemuokota na kumuweka ndani kapotea yeye. Ma lam yuarifha, muda wa kuwa hajamtangaza akamfungia ndani. Haitakiwi na sheria kufanya hivyo. Mnyama anayeweza kujitegemea haipaswi kumchukua, na kama utamchukua bado unatakiwa ukamtangaze. Awa dhalla ay awa yaawi maawa, kama ilivyokuja idh awa alfityatu ila alkahfi. Tunachokisoma ni kwamba haitakiwi mnyama kama ngamia kumchukua na kumhifadhi ndani kwa madai ya kwamba nimemuokota. Yadullu lhadithu, hadithi inatufahamisha ala annahu la yajuzu iltiqatu dhawali libili, haijuzu kuokota wale waliopotea katika ngamia. Fa inna ma'aha siqaaha, fa inna ma'aha siqaaha, kwa sababu wanyama hawa wanatembea na maji yao, wahidhaaha, na wanakwato zao, viatu vyao. Taridul maa wa taakulu shajara hatta yalqaha sahibuha, ataachwa mpaka akutwe na bwana wake. Kwa hivyo hadithi inatuambia hivyo, tusiokote wanyama kama hao. Vile vile ndani ya hadithi kuna mafundisho mengine, nayo inna man i'tada ala haqi ghairihi, mtu atakayefanya jeuri juu ya haki isiyokuwa yake, haki ya mtu mwingine akaitawalia, kiwanja, shamba, nyumba na kadhalika, ili mradi haki ya mtu mwingine akaitawalia yeye, fahuwa dhallun, mwenye kufanya hivyo amepotea, amepotea. Fala yahillu, si halali, malu mriin, kutumia mali ya mtu yoyote, hata kama awe kafiri, si halali kuitumia mali yake illa bitibi nafsihi, isipokuwa mpaka mwenye mali yake aridhike kukupa. Sawa. Tukizungumza hata mali ya kafiri, siyo ile tunayokwenda kuipata katika vita. Aa, siyo ile tunazungumza kwa sababu tu ni kafiri, wende uingie shambani lake ung'oe mihogo au uchukue viazi au ukamtoe ndani ya nyumba yake uhamie wewe. Aa, hiyo haikubaliki. Maneno ya Bwana Mtume yanatuambia fala yahillu malu mriin, si halali kutumia mali ya mtu yoyote illa bitibi nafsihi, isipokuwa huyo mwenye mali yake aridhike kukupa. Na usimchukulie tu mimi na yeye hatukosani, eh?
Mpaka aridhike kwanza. Hii lugha ya hatukosani haipo. Sawa. Amesema Bwana Mtume katika Hajjatul Wadai, amesema inna dimaakum, hakika ya damu zenu, kwa maana kuuana, wa a'radhakum, heshima zenu, kuvunjiana heshima, mtu kwenda nyumba ya mwenziwe, mtu kwenda kwa mke wa mwenzie, mtu kwenda kwa dada wa mwenzie, mtu kwenda kwa mama wa mwenzie, unamvunjia heshima huyu mwenzio. Sasa Mtume anasema wa a'radhakum, na heshima zenu, wa amwalakum, na mali zenu, alaikum haramun, juu yenu vitu hivi ni haramu, kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa haramu siku yenu ya leo, haramu kufanya dhambi ya aina yoyote. Fi shaharikum hadha, katika mwezi wenu huu ambao ni mwezi wa Dhulhijja, ni katika ashhuril hurumi, ni haramu kufanya madhambi katika mwezi huu. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu walharam, kufanya hayo yote ni haramu. Basi haya ni haramu kama ilivyokuwa haramu mtu kuchukua mali ya mtu au irdhi ya mtu.